Meneja mkuu wa benki ya ushirika Kilimanjaro KCBL Godfrey Ng'urah amesema benki ya KCBL ni taasisi inayolenga kuwa na maslahi makubwa kwa umma. Akizungumza Godfrey Ng'urah kwenye mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika mjini Moshi Aprili 13 mwaka 2023, amesema KCBL ni benki pekee iliyosalia hapa nchini ikitoa huduma kwa zaidi ya miaka 20, ambapo imeleta mageuzi ya kimfumo, hivyo imetengeneza faida katika kipindi cha miaka 2 mfululizo na inalenga kutengeneza maslahi kwa umma.
Tutengeneza taasisi ambayo ina maslahi makubwa kwa umma. Kwa mara ya kwanza chombo ambacho pengine kilikuwa kimetupiliwa mbali kililipa kodi ya serikali kutokana na mapato, na naongelea corporate tax, kodi ya kupata faida. Mwaka huu faida imeongezeka kutoka milioni 290 baada ya kodi. Kabla ya kodi tulikuwa na faida milioni 318. Mwaka huu pia kabla ya kodi tuna faida milioni 369.
Aidha, meneja huyu amejibu swali lililohoji juu ya ukomo wa kutoa na kuweka fedha katika akaunti za benki hiyo, ambapo amesema hakuna ukomo.
Kumbuka mwanzoni wakati tunafungua tulikuwa tuna control withdraw. Ni swala lililochukua kama kota moja hivi, kwa sababu ya hofu na pengine mashaka watu kufikiri benki haitakuwepo, pengine ndo tumeanza. Tunajua benki ilikuwa haifanyi kazi karibia miaka 3, so watu walifikiri tunacheza, maybe wachukue pesa zao wakimbie, lakini haikuwa hivyo. Tulimaanisha biashara na hatujawahi kuwa na ukomo wowote, wala hakuna ukomo wa kiasi wa muda. Unaweza ukatoa fedha na ukaweka kwa kadri inavyowezekana.
Kutokana na mageuzi hayo ya benki ya KCBL, Bwana Godfrey Ng'urah amesema ifikapo Juni mwaka huu itakuwa benki ya taifa ya ushirika.
Tuna kalenda ya kuhakikisha kwamba mwaka huu ikimpendeza Mungu na kwa kadri inavyowezekana tutazindua benki ya taifa ya ushirika mwishoni mwa mwezi Juni. Tunayo kila dalili kwamba hili litawezekana, na kama mlivyoona tumefanya mengi kwa miaka 2 iliyopita na hasa mwaka jana. Mizania yetu imeendelea kukua kwa maana ya ukubwa wa benki, na taarifa zimeonyesha tumegrow kwa karibia asilimia 25 kutoka bilioni 8 mpaka bilioni 11. Faida yetu imekuwa kutoka milioni 293 mpaka 327.
Nikiripoti kutoka Moshi FM Online, mimi ni Sadi Ismail.